Yeah. Siku zote mapenzi huwa yanahitaji vitu muhimu sana ili yaweze kudumu na kuendelea mbele kati ya wapendanao. Na ndio maana siku zote vikikosekana vitu muhimu katika mapenzi hamwezi kudumu zaidi ya muda mrefu, yani haiwezi kuchukua muda mrefu mkaendelea kudumu, kwa sababu mnakuwa mmekosa baadhi ya vitu muhimu ambavyo vinahitajika katika mapenzi. Ambapo leo nitaenda kuonyesha baadhi ya vitu muhimu ambavyo unatakiwa kuvifuata katika mapenzi ili yaweze kudumu kati yako na mwenza wako. Kwanza kabisa, unatakiwa uwe na mpenzi wako na umweleze kwamba umebahatika kuwa naye, kwani kumweleza hivyo mpenzi wako unajisikia kubahatika kuwa naye katika maisha yako ni inachukua uzito mkubwa kuliko hata kumwambia neno I love you. Ambapo pia kitendo cha kumwambia mpenzi wako pole au samahani, unajua kusema pole baada ya kukoseana kwa majibizano madogo madogo labda katika mapenzi yenu huongeza mapenzi sana katika mapenzi yenu, kwani kusema pole haitomaanisha kwamba wewe labda ni mdhaifu sana kuliko mwenzio, bali ni ile kwamba mnaheshimu mapenzi yenu. Ambapo pia kitendo cha kumwambia mpenzi wako au mwenzako kwamba nimekusamehe, kwani ni vigumu sana kwa mtu kuomba msamaha, lakini ni vigumu zaidi kumsamehe mtu, kwani msamaha ni jambo muhimu sana kuliko kitu chochote katika mahusiano. Ambapo pia kitendo cha kumwambia mpenzi wako kwamba nipo hapa kwa ajili yako. Unajua ukimpenda mtu mkubali kwa jinsi alivyo kwanza, kwa uzuri au kwa ubaya. Unajua hakuna mtu aliyekamilika. Wakati mwenzio anakuwa anapitia magumu fulani, hakuna maneno yanayompa nguvu kuliko kumwambia nipo hapa kwa ajili yako kutoka kwa mtu ampendaye. Anaposikia hivyo huwa anajisikia huru, hata yale mabaya aliyokuwa anayapitia magumu huwa anasahau. Kitu kingine unapomwambia mpenzi wako kwamba nakuamini. Unajua bila kuaminiana mapenzi hayawezi kudumu hata siku moja. Unajua ndoa hupata majaribu mbalimbali hata ikiwa ya miaka 50, lakini kitu cha muhimu ni uaminifu. Ambapo pia unavyokuwa unamwambia mpenzi wako kwamba unapomwambia kwamba nimejitolea kwako kikamilifu. Unajua kujitolea kwa mwenzio huonyesha kuwa ulimchagua yeye peke yake. Aisee, hivyo ndio vitu vichache na baadhi nilivyoweza kukufundisha siku ya leo. Zaidi usisahau kusubscribe hapo chini na kucomment na kulike ili uendelee kupata vitu mbalimbali kutoka kwangu, kutoka kwenye video yako ipendayo ya Dan TV.